Kwenye taarifa za humu nchini ni kwamba sekta ya bodaboda inatarajiwa kulainika baada ya serikali kwa ushirikiano na idara ya huduma kwa vijana NYS kuanzisha mpango wa kuwapa wanaoendesha bodaboda mafunzo ya kiusalama.
Tangu kubuniwa kwa muungano wa kitaifa wa waendeshaji wa bodaboda, serikali ya kitaifa inaendelea kupiga jeki sekta hii. Idara ya huduma kwa vijana kwa ushirikiano na serikali kuu imezindua mpango wa kuwapa mafunzo wanabodaboda.
When you are poor, you lose your dignity, and anybody can influence you to vote even for useless people. And I think that's why His Excellency the President first want to empower you economically as a youth. And then when you are empowered, then you can be able to make wise choices.
Mafunzo hayo yatakayotolewa kote nchini yanatarajiwa kugusia uendeshaji wa pikipiki na sheria za barabarani kwa nia ya kupunguza ajali zinazohusu wanabodaboda.
Kisha baadaye.
Katika sherehe iliyoandaliwa katika kaunti ya Machakos, gavana wa kaunti hiyo Alfred Mutua akiahidi kuwafadhili vijana kupokea mafunzo hayo. Mambo yalikuwa yayo hayo katika kaunti ya Kajiado ambako waziri wa mazingira Keriako Tobiko aliongoza uzinduzi wa mpango huu. Kwa upande wake, mamlaka ya uchukuzi na usalama barabarani NTSA inashikilia kuwa mafunzo hayo yatasaidia sana kupunguza vifo barabarani, ikizingatiwa kuwa tangu mwaka uliopita idadi ya wanabodaboda waliofariki ni 1558.